Online Media, the total package.
Hali gani mtazamaji wa Moro Online Habari, jina langu ni Ismail Mahumba, karibu. Chuo cha Waandishi wa Habari Morogoro MSJ kimeazimisha siku ya wanawake duniani kwa kuwapa vipaumbele mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti. Kwa habari zaidi tujiunge na Vincent Joseph.
Wakizungumza wanafunzi hao wa chuo cha uandishi wa habari Morogoro, mmoja kati ya wanafunzi hao amesema kuwa amefurahi kuandika historia nyingine katika kitabu cha wanawake. Pia amesema kuwa amehamasika kufanya biashara na kutembea katika vituo vya watoto yatima na kuweza kupata hamasa kutoka kwa mgeni rasmi kwa kutembelea vituo vya afya.
Kwa majina naitwa Karen Isaac. Mimi kama mwanamke wa mwaka 2021 nafurahi kwa siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2021 kwa sababu tumeandika tena historia nyingine katika kitabu cha wanawake. Lakini pia mimi kama mwanamke nimejipanga kufanya mambo mbalimbali, kama nimehamasika kufanya biashara, labda kuwaona pia watoto yatima, lakini pia kuna uhamasa ambao nimeupata kutoka kwa mgeni rasmi kwamba tunaweza tukatembelea vituo vya afya kama tunavyoona kuna changamoto ya tatizo la virusi vya korona.
Pia mwanafunzi mwingine wa chuo hicho alizungumza jinsi wanawake wanavyopewa kipaumbele wanapata nguvu kubwa ya kupambana zaidi. Lakini pia amefurahi kwa kusema kuwa kadri ya siku zinavyozidi kwenda wanazidi kupewa nafasi ya uongozi.
Kwa majina naitwa Aneti Mjapatali, ni mwanafunzi wa Chuo cha Uandishi wa Habari Morogoro. Kwa siku ya leo ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2021, siku ya wanawake duniani, kwangu iko poa sana. Kwa upande wangu nimefurahi sana na pia nimefarijika kwa sababu sisi kama wanawake tumepewa kipaumbele, na tunapopewa kipaumbele tunapata nguvu ya kuendelea kupambana zaidi katika hii dunia. Na pia tunafurahi kwa sababu kadri siku tunapozidi kwenda tunapewa nafasi ya uongozi kuliko hata kipindi cha nyuma.
Naye makamu mkuu wa chuo hicho Mr. Eric Mbonike amesema kuwa wamefanya tukio hilo kwa ajili ya kutoa sapoti kwa wanawake na kuwaunga mkono wanawake hao.
Kwanza kwa majina anaitwa Eric Alam Mbonike, ni makamu mkuu wa chuo upande wa taaluma. Tumefanya tukio hili muhimu sana kwa ajili ya kutoa sapoti kwa wanawake, kuwaunga mkono kwa sababu duniani kote hakuna mtu ambaye hatambui umuhimu wa mwanamke hapa duniani. Kwa hiyo sisi kama Chuo cha Uandishi wa Habari Morogoro MSJ tumetambua umuhimu huo kwamba mwanamke ana muhimu sana. Tumeamua kuonyesha sapoti yetu na ndio maana tumeandaa tukio hili kuonyesha kwamba sisi kama chuo tunaonyesha mchango wetu, kuonyesha kwamba tunamuunga mkono mwanamke katika shughuli zozote ama katika mambo mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania.
Pia Bi Sakina Lyoka amewaasa wanawake hao kujitunza ili kutimiza ndoto zao.
Na ujue kwamba bila wewe hakuna kitu kitawezekana chini ya jua, kwa sababu mwanamke ndio kila kitu. Nataka ujue thamani yako ili hawa wanaovaa suruali mpaka hapa na kuchomekea wasikuondoshe ndoto zako. Uongo kweli? Tutawasema hivyo hivyo japo hapo kimya kimya, si ndio? Kimya kimya kama Joybo nitawakumbusha. Nitawaambia kitu kimoja. Mnajuaga ile kwamba fulani kapata mimba shule, si mshasikia? Mlishasikia kuna mwanamke anafukuzwa shule? Tunafukuzwa sisi tunalea nyumbani. Sasa usikubali uharibiwe ndoto yako. Uongo uongo? Maanake wakikudanganya wakikutoa kwenye reli umekwisha ndugu yangu, wanaita kwishne.
Asante kwa kufuatilia Moro Online Habari. Hii ni Moro Online Media.